Hii ni shari kwangu, kumbe hii ni kheri kubwa Mwenyezi Mungu amekuandalia, anakuziwia na mambo hayo. Hii tabu anayokupa wewe ndio kheri kwako. Wewe ungepata mali kama hivyo huko msikitini leo, ungekuwa na maisha mazuri kama sasa hizo clubs Friday leo ndio wanaanza Friday hivyo, wameshaanza kupeana appointment. Alo, salamu alaykum, wa alaykum salam. Wale wanatoleana salamu, hata mtu uko kwenye bar, salamu alaykum Hamisi, wa alaykum salam. Bwana, umeingia kutoka Mlazi, umeingia wakosa, manake ni balaa huko wapi? Manake hivi mimi ndio sikutumika hivi, nimepata nimepoa deposit hivi nishawahi. Maana ule demo wangu kanipigia simu na amekuja na rafiki zake wanne, usikawii. Wanaingia kule starehe starehe starehe, hawamkumbuki Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Na Ali karramallahu wajha anasema idha mata al-insan baqa alayhi mawdhi'an, akifa mwanadamu zinamilia sehemu mbili, maudhu'un fi samaa, sehemu ya kwanza ni peponi ambapo roho yake inakwenda kustarehe, inalia kwa furaha. Wa maudhu'un fil ard, sehemu nyingine ni ardhini, hapo sehemu alikuwa kisujudu, hapo patakulilia sehemu yako, utaona mbona huyu mwezi mzima hii haji msikitini hapa, panalia kwa furaha. Lakini wengine watauliziwa baa, mtu anauliziwa kule baa, wale ambao hawakuhudhuria mazishi yake, walikuwa safarini, pengine mademu zake wale wa nyuma ya mji, wote watamuulizia kwenye baa, rafiki yako mbona hatumuoni? Alikuwa anapenda kuikaa hapa kiti chake, mbona siku hizi hatumuoni? That one passed away. Though he was buying for me every day beer too much. He died. Yes, passed away. Yo, yo, yo. I'm gonna miss him. If he was here, he was buying for me 6 packets. Oh, Muislamu huyo buy na kumisi. Mademu zako wanakumisi baa kwa kaburini kule, zile pombe ulikuwa unawauzia, zile hoteli ulikuwa ukienda kulala na wanawake ndio zinakumisi. Lakini ulipopata kazi yako nzuri umefurahi, unapopata pesa unafurahi. Kumbe hiyo ni shari kwako, zinakupeleka kwenye maasi. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema unaweza ukaliona jambo ukalipenda, kumbe ni shari kwako, na unaweza ukaliona jambo ukalichukia, kumbe ni khairi kwako. Ndugu zangu, an Atai ibn Abi Rabah qala qala li Ibn Abbas radiyallahu anhuma ala urika imra'atan min ahli aljanna qultu bala qala hadhihi imra'atu sauda atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atat nabiyya sallallahu alayhi wasallam faqalat inni usra wa inni atakashaf fad'u Allah ta'ala li qala sallallahu alayhi wasallam in shi't sabarti walakil janna. Huyu ni sahaba ambaye anamwambia mwenzake, anamwambia Ibn Abbas, nikuoneshe mwanamke katika wanawake wa peponi. Akamwambia nioneshe. Huyu ni mwanamke wa peponi, lakini anatembea duniani. Kumbe Allah anakuonesha gari, utatengeneza tu pale, basi unabaki na gari yako. Wezi wanakwenda kutafuta gari nyingine kule mbele na penyewe. Akaanza kumwambia wa amma al-ghulam, ama mtoto yule niliyomnyonga pale yule namuua. Fakana, mtoto yule alikuwa wazazi wake ni wema, lakini mtoto kama angekuwa mkubwa angesababisha wale wazazi wanaingia kwenye kufra, kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale nilipomuua wazazi watabaki na uchamungu wao. Kumbe nusra ile ni ya kuwanusuru wazazi wabaki na uchamungu. Leo tukifisha mtoto tunafanya kufuru, ndio kunakuwa wao walimroga huyu, wallahi wamemroga huyu mtoto huyu, haiwezekani mtoto aumwe limoja na afe. Uadui unaanza tena, unaga ule makanzu ule afuaji kanzu ule hapo kwa mchawi mchawi ule ni mchawi, kwa umeroga, uadui unaanza.
Lakini kumbe ndugu zangu, unaweza ukafisha mtoto, pengine ile nafsi Mwenyezi Mungu anaijua huyu mtoto ni mbaya huyu, acha nimuondoe, niache hao wengine watoto na hao wazazi wabaki kuwa katika imani yao, huyu angekuwa mtukutu. Unaweza ukanyima watoto, kumbe ile ni kheri kwako, baki zako hivyo hivyo. Siku ya Kiyama hauna masuala ya watoto. Unaweza ukanyimwa mali ukachukia, kumbe we mali hauziwezi, utakuwa mtu muovu na mali. Basi akamwambia amma wa amma aljidar, ama ukuta ule, fakana alghulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni ukuta ambapo ukuta ule palikuwa pana hazina, ukuta wa vijana wawili mayatima kwenye mji ule, na chini kulikuwa kuna hazina kule tahta, maana kule chini ya ule ukuta palikuwa kanzu, ile hazina, palikuwa alama fulani, mali ziko pale, ule ukuta ndo alama. Sasa kama ukuta ungebomoka, mali zingepotea. Sasa na sikufanya yote haya, ndo akamwambia yote aliona mimi nayafanya yote yale yalikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa haya ndio mambo yanatufikia kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Hijra atatuhadisia, lakini tuchukue kwamba sio shari yote ambayo unaishi nayo, mitihani inayokukuta ukasema Allah amenichukia mimi, maisha yangu ni mabaya na madhambi. Hapana. Hadithi ya mwisho ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yazalu albala'u bilmu'minu walmu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'a. Abu Huraira anatusimulia hadithi hii kutoka kwa Mtume, hadithi kwenye babu sabr. Anasema mwanadamu Muislamu yoyote, mwanaume au mwanamke, hatofikiwa na mitihani katika waladihi, watoto wake, wa malihi, mali zake, na nafsi yake binafsi yake mwenyewe, maradhi, mitihani, mpaka akafa, isipokuwa atafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana madhambi. Ndugu zangu katika imani, sisi ni binadamu na Allah ametuumba kwa mitihani, kama alivyosema inna khalaqna al-insan min nutfatin amshajin nabtalihi, nimemuumba mwanadamu katika toni la manii ili nimjaribu. Sasa sisi tuone subira na yote ambayo tunaishi nayo yanatuumiza kwenye nafsi, yanatuchokesha, yanatuonesha kwamba sisi tuko kwenye mitihani mikubwa, tumeumia, lakini hatujui Allah.